بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia الباب الثالث في الصدقة. قال: فضل الصدقة. روى أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. متفق عليه. الإمام المنذري رحمه الله تعالى baada ya kuzungumzia mlango unaofungamana na fadhila ya swala na saum, mlango huu wa tatu ukazungumzia kuhusu sadaqa na fadhila zilizomo ndani ya sadaka. Qala: fadlu sadaqa. Qawluhu fadlu sadaqa, as-sadaqatu hiya ma yukhrijuhu al-mar'u min malihi ala wajhi at-taqarrub lillah wa talabi thawabihi. Sadaqa ni kile anachokitoa mja katika mali yake kwa wajhi wa kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, wa talabi thawabihi, na kutaka malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya min a'zami al-a'mali wa ajalliha. Sadaka ni miongoni mwa amali tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana utaona Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza kuhusu yule aliyefanya mapungufu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akafikiwa na nini, na mauti, katika yale ambayo atayatamani atasema: fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akun min as-salihin. Hii kwa sababu ya ajiri kubwa iliyoko ndani ya jambo la kutoa sadaqa. وفي الصدقة ثواب عظيم يناله المتصدقون في دنياهم وأخراهم. Na katika sadaqa kuna thawabu kubwa sana ambazo huzipata wanaotoa sadaka hapa duniani na kesho akhira. Fafi dunyahum barakatun fi hayatihim wa amwalihim. Hapa duniani Allah hujalia baraka katika mali zao na katika uhai wao. Na subhanallah, sadaqa hata akiitoa kafiri, Allah hapa duniani ampa, hapa duniani hata akiitoa kafiri, maadamu ametoa sadaqa, Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia hapa duniani, ingawa kesho akhira hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, itakuwa ni kama vumbi lililopigwa na upepo. Lakini hapa duniani Allah atampa, atamfungulia katika dunia na siha na afya, sababu ya kile anachokitoa. Adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, tamaliziwa hapa, kesho akhira hana chochote mbele ya Allah. Lakini mu'min atalipwa hapa duniani kwa ile sadaqa anayoitoa, kuwe kuna baraka katika uhai wake na mali yake. وفي أخراهم ما أعده الله لهم من عظيم الثواب وجميل المآب. Na mu'min kesho akhira pia atapata kile ambacho Allah amemwandalia katika thawabu kubwa na mwisho mwema mzuri katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasadaqatu sumiyat sadaqa min as-sidq, na sadaqa imeitwa sadaqa kutokamana na sidq, ukweli. Lianna mukhrijaha musaddiqun lima wa'ada Allah 'alayha min ath-thawab, kwa sababu yule anayetoa sadaka ni mwenye kusadikisha ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atamlipa kwa kile anachokitoa. ولأنها تدل على صدق إيمان المرء، صدقة yaonyesha ukweli wa imani ya yule mtu. يوضح هذا المعنى قول النبي صلى الله عليه وسلم والصدقة برهان. Mtume صلى الله عليه وسلم والصدقة برهان، أي برهان على صدق المرء في إيمانه، ni alama ya ukweli wa mja katika imani yake. Sababu mali yapendeza katika nafsi, nafsi haitaki kutoa. Wa uhdiratil anfus ashuh, nafsi yapenda kuzuia. Pengine yule mtu ana mali ambayo lau kama ataitumia mwenyewe tu, wacha kuitoa sadaka, mwenyewe tu ataitumia, hawezi kuimaliza mpaka kuondoka duniani. Allah amemfungulia katika dunia, lakini wakati mwingine kwa sababu ya nafsi inavyopenda kuzuia, hata mtu akajifanyia ubakhili nafsi yake. Bimaana Allah aweza kuwa amemfungulia, lakini wamuona maisha yake anayoishi si maisha ya mtu ambaye Allah amemfungulia namna ile. Yani pia ile athara ya neema za Allah alizompa haionekani. Ana uwezo wa kupeleka gari kubwa na nini, apiga miguu tu yeye. Mtu anaweza kusema lakini si ni afya kwake. Kwa sababu mgumu tu anunue, ama yuradhi anunue baskili, lakini hatanunua gari, na ana uwezo. Mtu aweza kushtuka na hao wapo, ukiwaangalia wale watoto wao waishi maisha ya mtu ambaye hana uwezo kabisa, huwezi kusema kuwa huyu Allah amemfungulia katika dunia hii. Sasa ingia kwenye makosa, hii ingia kwenye makosa, sababu Allah apenda kuona athara ya neema yake kwa mja wake. Maadamu hufanyi israfu, uko kati na kati, tumia kile ambacho Allah amekupa, na ukitoa sadaka ni kheri kwako na ni alama ya kuonyesha ukweli wa imani yako. Na sadaka watu wakisikia si lazima umpe mtu kitu ndio iwe sadaka, la. Kwa mfano waweza kutumia kujenga msikiti ni sadaka, akachimba kisima watu wafaidike na yale maji ni sadaka, akanunua misaafu kwa mfano akaipeleka kwenye msikiti ikatumika ni sadaka. Sadaka ziko nyingi. Sadaka sio lazima iwe kile kitu akitoa wampa mtu fulani, si lazima. Njia nyingi za sadaka, sheria imeweka njia nyingi sana. Kila njia ya khair inayosaidia wewe kwa kujitolea ni sadaka. والمصنف رحمه الله جمع في هذا الباب جملة من النصوص في فضلها وعظيم ثوابها عند الله. نموانديش الحافظ المنذري رحمه الله katika huu mlango amekusanya Nusus kadhaa katika kueleza fadhila kubwa zilizomo ndani ya sadaka na thawabu zake kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال وبدأها بحديث أبي هريرة رضي الله عنه ففيه حث على الصدقة كل يوم. Akaanza na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, ndani yake muna mahimizo ya kutoa sadaka kila siku. Ay an yakuna lilmar'i nasibun min as-sadaqati fi kulli yawmin min ayamihi, bimaana mja awe na nasib na sehemu katika sadaka katika kila siku miongoni mwa masiku yake. Lianna nuzul almalakaini nuzulun yawmiyun, kwa sababu hii hadithi yataja kushuka kwa malaika wawili kila siku. Mtume sallam asema ma min yawmin yusbihu alibadu fi, hakuna siku yoyote ambayo waja watapambaukiwa na asubuhi siku hiyo, illa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili wanaoshuka katika hii ardhi kila siku. Jua linapochomoza kuna malaika wawili washuka. Kisha hawa malaika wawili wana dua waomba, wa da'watul malakaini da'watun yawmiyya, na hii dua wanaiomba ni kila siku. Hawa malaika wawili washuka kwa ajili ya hiyo dua peke yake. فالحديث فيه حث على الصدقة بشكل يومي. Kwa hiyo hadithi ndani yake mna mahimizo ya kutoa sadaqa kila siku. Toa sadaqa. Mtu aweza kushangaza, kweli naweza kutoa sadaka kila siku? Naam, waweza. Sikiliza. Qawluhu fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa. Mmoja katika wale malaika wawili asema hivi, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ay man yunfiqu min malihi fa akhlifhu bikhairin. Ewe Mola wangu, yule anayetoa mali yake kutolea sadaka kwa ajili yako, basi mpe badala ya khairi, mpe badala njema, wa husni iwad, ni mpe badala nzuri njema. Walihadha, kwa sababu ya hii dua ambayo malaika huomba, yajidu almunfiqu barakatan fi malihi, utamuona mwenye kutoa apata baraka katika mali yake. Kama jaa fi alhadith, wama naqasat sadaqatun min mal. Ukiangalia kwa macho wewe waona katika 100 nimetoa 50, imebakia 50. Lakini Mtume sallama katika kile ambacho amekiapia kuwa hakijapunguza chochote katika mali ni sadaqa. Kile wewe unachokiona kimepungua kimezidisha baraka katika kile kilichobakia, kitakuwa na baraka, na pia Allah atakupa badala iliyo bora zaidi badala ya kile ulichokitoa. Kwa utaona yule anayetoa ahisi ile baraka iliyoko katika mali yake. Na hili maal asaf sisi tuamini, hatuna shaka kuwa hawa malaika washuka kila siku, na hivi ndivyo wanavyoomba. Naweza kumwona mtu ule ubakhili aliyokuwa nao ajabu. Narudia tena, haimaanishi kutoa umpe mtu, shika hii hapa sadaka, si lazima umpe mtu. Njia yoyote ambayo ni ya kutoa sadaka, wewe toa njia yoyote, na wala usiangalie wingi au uchache wa kile unachokitoa. Sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hata ukatoa kingi si chochote. Antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Sababu humfanyii favor yoyote Mola wako, wala usitarajie kuwa eti kile unachokitoa wamfanyia favor Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye aliyekupa, huwa alladhi ja'alakum mustakhlifina fihi. Kwa mtu asiwache hili jambo na atakase nia yake iwe ni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Toa.
Wayashmalu hadha an-nafaqa ala at-ta'at, na hapa yaingia mtu kutoa mali yake kwa ajili ya taa. Kwa mfano akatoa pesa zake kwa ajili ya kwenda haji au kwa ajili ya kwenda umra, yaingia pia hapa. Ataona ile baraka iliyoko katika mali yake. Wa ala al-aulad, na pia watoto wako, kile unachowalisha, hatta al-luqma taj'aluha fi imra'atika sadaqa, Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka tonge unalomlisha mkewe, lile tonge chakula kinachopikwa nyumbani kwako pia ni sadaka, ikiwa nia yako ni sadaka, pia hii ni sadaka. Ndio maana nasema kuwa yawezekana mtu kutoa sadaka kila siku na siku, kwani watu waishi bila kula kabisa? Lazima pale nyumbani pataliwa. Hii sadaka pia watoa. Wanafaqata ala dhuyuf, wageni wanapokuja kwako pia ni sadaka kile unachokitoa. Sasa wale wanaokasirika kwa kujiliwa na wageni, usikasirike, ni sadaka, ni baraka, ni neema. Wale wageni watakuja, watakula riziki yao ile Allah aliyowaandikia, na watakubakishia wewe baraka katika nyumba yako na neema. So kuna baadhi ya watu hawapendi kujiliwa na wageni. Wakati mwingine liko kwa wanaume, ili akijiwa na mgeni tu, mgeni ashakuja, ataharibu mahesabu kweli. Na wengine wanawake, akijiwa na mgeni tu ushaleta kazi ndani ya nyumba, sasa wajua hivi na hivi hivi, basi atasindugwa yule bwana, atasindugwa hapo, atakerwa, ataudhiwa, mpaka mwisho akija wageni enda zake hoteli polepole, huyo nini kero mwisho ya nini kero lote lile, nradhi nitalipa shilingi 10,000 hoteli kwa chakula kimoja, wajiba moja peke yake, kuliko nilipe shilingi 2,000 ya kununua ration ya mwezi mzima nyumbani, ambapo nitaletwa na maneno juu. Na hii iko, kuna baadhi ya wanaume hawapeleki wageni katika majumba yao kabisa kabisa. Kwa nini? Lile kero halitaki. Ndio ukaona mtu akipata hata mshahara wake wa mwezi huweka sehemu ya nani? Ya wageni wake. Hii ya wageni yeye wapenda, lakini mwenzake hataki kusikia kitu chaitwa mgeni. Kwa nini? Kwa sababu kuna vyombo vitaoshwa, kuna hiki, kuna kile. Wallahu almusta'an. Wanafaqata ala almasakin walfuqara, kadhalika sadaqa ingia kuwapa maskini na mafakiri. فإنما ينفقه المرء على أولاده وأهله من طعام وشراب وكسوة إذا احتسبها عند الله فإنها تدخل في الصدقة. Kile ambacho mja huwapa watoto wake, mkewe nyumbani, katika chakula, kinywaji, mavazi, akatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii yote ingia katika nini? Sadaqa. Mpaka unachomlisha mke wako ni sadaka. Kwa hivyo kuwa safisha nia yako, mpaka unachompa mke wako ni sadaka. Wakadhalika ma yunfiquhu fi hajati alfuqara walmasakin وما يبذله إحسانا على جيرانه إكراما لهم كله تشمله النفقة التي جاء الحث عليها في الحديث. Ona maskini ukiwasaidia, mafakiri, jirani yako ukimfanyia wema. Tuseme kwa mfano umeleta kitu cha ziada nyumbani ukaweka ukampelekea jirani, pia hesabika nini? Ni sadaka. Mwingine labda pengine umeleta kitu fulani hivi nyumbani ni kingi, ana shamba mtu kwa mfano ameleta machungwa yankuwa mengi ndani ya nyumba, akachukua akampelekea jirani yake, sadaka pia hii. Ingawa wakati mwingine pia kabla hujafika nyumbani mwanzo gawagawa, manake wengine pia akifika nyumbani akishazishika yule mwenye nyumba aona kutoa pia ntabu hivyo. Wako pia wenye tabia hizo, azuia, aona daza toka zote hizi, wampelekea nani? Jirani. Alafu na hii na sisi pia twataka.
Wajakuta kuwa ndimu zileta kutoka shambani zinkamuliwa zote zintiwa kwenye chupa, kisha zintiwa frijini. Na jamaa mmoja ambaye yale machungwa yakamuliwa yote yale, kisha yatiwa kwenye vyupa, yatiwe frizani. Kwa nini? Tutahitaji kesho. Ah jamaa, si kesho, kuna yule aliyeruzuku atatoa, na ukitoa wewe Allah akupa badala njema. Hii tabia mbaya ya ubakhili si nzuri, tabia mbaya. Alafu waje kupata baada ya masiku kadhaa chatupu, kama maembe yashaoza sasa yatupu. Ah, si mimi nilisema haya yapelekwe kwa fulani. Haya basi tusahau yanaoza, wasikia mbele. Tusahau yanaoza, usizungumze hivyo sasa. Ankuwa mpole na kule alikuwa mkali, Tutaka sisi. Hii sana iko katika majumba, wallahi alazim. Sana watu wangapi walalamika kuswidi. Saa nyingine mtu mpaka mzazi wake hawezi kumsaidia, hawezi kumtolea sadaka. Kuna bwana mmoja ankuja siku moja ana dhiki kweli kweli, sahibi yangu namjua, mtu mzima, asema ana ndugu zake wako katika hali taabani kabisa, dada zake tu, na waume zao ni maskini. Ataka kuwasaidia, mkewe amzuia asiwasaidie. Asema sisi pia tuna shida, mwanzo anza hapa, sisi tuna shida. Mwajua sababu nini? Asikilizeni vizuri nyi vijana. Mimi nimemuuliza swali yule ndugu yetu, kwani mke wako ajua apata mshahara ngapi? Akasema eh. Nikamwambia sio hapo ndo ulipokosea. Kuna siku nilizungumza kwenye klipu kuwa usimwambie mke wako mshahara wako. Kuna watu walipiga kelele, oh huyo takuharibu nyumba za watu nini. Kama we mbwege wewe. Wanaume wenye akili zao wajua wafanye nini. Lazima uwe na henka na siasa katika nyumba yako. Wewe maadamu kila anachokihitaji yule mwanamke anacho, yataka nini zaidi hapo? Vipi akuelewe? Asikuelewe kabisa. Kama wapata 10, kama wapata 2, kama wapata 5, hiyo ni siri yako. Kwa nini? Akijua, poleni wanawake, kasirikieni, lakini ndio hali, ndio mlivyo. Hii ni kheri kwenu. Akijua wewe una 20,000, ana budget 20,000. Akijua una 50,000, ana budget 50,000. Na kila zikipanda atakupandishia budget. Hakuna mwanamke aliyesalimika na hilo aseme mimi hapa sifanyi hivyo, mrongo. Labda hatuwajui. Haiwezekani. Ndio walivyoumbwa, wako hivyo. Na wewe angalia mwanamume alivyokuwa, mshahara wake apokea shilingi 50,000, tuseme tuishukishe 30,000, alikuwa ishi Majengo. Kwa nini? Kwa sababu kodi 15,000, 15 zitapangwa pangwa, tutajibana bana pale 500 kwa siku mpaka basi akapandishwa mshahara. Nkuja mbio mwanamume, mke wangu zimpanda basi tumpandishwe mshahara ngapi? 50. Ah, tugure chuda. Apelekwa chuda. Wallahi alazim, mimi nazungumza kitu mujarrab, nisikilizeni vizuri vijana. Pelekwa chuda, mara we zimpanda times 2, kazi ni kwa nzuri, tumpandishwe bwana, sasa hivi alipo laki Nyali. Mimi najua watu kila siku waishi mtaa huu, mara Gurishogori, mara yuko Nyali. Nyali ndio mwisho wa mawazo, sio? Bado kuna Nyali ndani ndani, mwisho wapelekwa Vipingo Ridge kule. Hata ukanunua nyumba kodi ya kiwanja 50,000 sijui kama ngapi, 50 sio? Nafikiri kitu kama hiyo. Waambiwa hii ni service charge tu, na nyumba yako si ya kukodisha hiyo, yako umenunua na senti zako na walipa kila mwezi. Wewe wapelekwa tu, wapelekwa mpaka utafikishwa kule. Na ukifika kule ukisema kuwa sasa iko hivi, utanunua curtain wewe mpaka ukome. Mara wanunuliwa curtain hii, mara wanunuliwa nini. Mimi nafikiria pale tungebadilisha tiles, mimi nafikiria hii bala hii waitakia nini wewe?
Waitakia nini? Kila mtu ana mipaka yake katika nyumba, chora mpaka hivi. Wewe hufai kuingia kwake na yeye hafai kuingia kwako kabisa. Wewe fikiria mwanamume mzima ameingia nyumbani, mbona bedsheet rangi hii, ungeweka rangi hii, usi mwanamume sawa sawa. Hebu mwangalieni vizuri. Imetandikwa bedsheet, limetandikwa gunia, limetandikwa nini, wewe lala tu, unatakia nini kujua hii nini hii na hii na hii, mambo ya kike kike, wewe wacha, sababu ni kazi yake, si yako. Mbona leo kochi lingeuzwa hivi, mbona lilikuwa vile, wewe watakia nini? Wacha mambo haya, si yako. Na yeye akifika kwenye mpaka yako pia mwambie hapa pia, hapa usipakaribie, wewe endelea hivyo hivyo tu. Wahitaji kula, umepungukiwa na kula, sikupungukiwa, alhamdulillah. Una mahali pa kuweka kichwa, lala vizuri, alhamdulillah. Watoto wako wamekosa kitu, alhamdulillah. Hakuna kitu mkosekana, basi tubaki hivi hivi salama salimini, utaishi na amani. Ndio sadaka utaitoa. Maana kufanya hivi utatoa sadaka, wallahi nakwambia utatoa sana sadaka. Lakini wale ambao wameoa wacheka sana hapa kuliko wale ambao hawajaoa, sababu wanielewa nazungumza nini. Basi nishikie zile 10,000 niekee. Ukija siku hiyo ukiziuliza ilikutokea hivi nikatumia, ilitokea hivi nikatumia, ikatokea vile nikatumia, utapigwa barnamiji hapo mpaka useme he wallah bana, utafanyaje? Ndio nishajaliwa, nilizitupa, alikuwa nasahau kisimani huko, shakwenda hizo. Wako namna hiyo. Turudi hapa. Hiyo ilikuwa ni nasaha kipembeni, wezi chukue hizo. Hutaki bwana, niachie mwenyewe. Ikiwa wewe waona kuwa wewe ukiishi kila kitu chako kiko wazi, sio my other part of the body, sio? Endelea. Kisha utakuja kunifuata hapa kwenye ofisi yangu hii kuu. Ofisi meza yake mbovu, lakini utakuja hapa hapa, utakuwekea kiti hapa cha plastiki, kisha utanieleza shida zako wewe, kisha nitakuregesha huku huku. Wale ambao hawataki kusikia, endelea tu. Haya. Qala qawluhu ويقول الآخر اللهم أعط ممسكا تلفا. Malaika wa pili sasa, mmoja ashamuombea baraka yule anayetoa, huyu wa pili amuomba Allah subhanahu wa ta'ala aiangamize mali ya yule ambaye hataki kutoa. Allahumma a'ti mumsikan talafa, ay talafan fi malihi. Watalafu alladhi yakunu fi almali naw'an, hissi wa ma'nawi. Kule kuangamia kwa mali kwa namna mbili. Kuna kuangamia kwa mali hisi, ambao physically wapaona paangamia ile mali, na kuna maanawi. Wewe waweza kuwa na mali nyingi lakini huoni nini baraka ndani yake. Amma alhissi bi an yusaba maluhu bijaiha, ile mali yake ipatwe na janga iangamize mali yake, bi an yadhi'a au yuhraqa au yusraqa au yu'tada alayhi au nahu dhalika, ile mali ipotee, iibiwe kwa mfano, waliyadhu billah, ichomeke, afanyiwe uadui na watu, aibiwe, hivyo ndio kuangamia kwa ile mali hisi. Watalafu alma'nawi bi an yakuna almalu mawjudan indahu, na kuangamia kwa maanawi kwa kimaana, yani mali anayo mali yake, lakini yakunu adimu albaraka la yastafidu minhu, lakini waiona mali haina baraka, hapati faida yote na ile mali. Na hawa pia tushawaona, jamaa ana mali lakini afinya kile ambacho ni wajibu yeye kukitoa pia kwa watoto wake na mke wake, azuia. Na hapa ni wajibu. Pengine labda zaka pia una uzito. Kuna watu wengine wana maswali mingi ya zaka ili mradi aikimbie. Kuna mmoja kuuliza, nafaa mimi lakini kazi yangu iko hivi na hivi, naweza kutoa sadaka zaka? Ni wajibu, ishafika nisabu, ishapita mwaka, lakini wajua huwa natoa hivi natoa. Baba we, baba we, ili mradi usiitoe tuwe ile zaka. Yani wewe wafikiria waweza kumfanyia hila Allah subhanahu wa ta'ala, na hicho unachokitoa Allah akupa badala yake. Si kuwa Allah hataki chochote kutoka kwangu mimi wala kwako ya akhi. Waman yabkhal fa inma yabkhal ala nafsi wallahu alghani wa antum alfuqara.
Allah hawahitaji wallahi, hata ukatoa ngapi pia usidhanie Allah kuhitajia wewe, si chochote. Wasema nini bwana? Kuna watu watoa kitu kidogo, labda hiyo 2.5% yake shilingi 5,000 6,000, anzitoa, ona da anatoa. Kuna watu wametoa mamilioni na hata wansahau kama wantoa. Watoa lillah, si zaka tu, ile zaka na ziada. Ngoja uende nchi za Kiarabu kaone watu watoa. Jamaa na mitende sijui laki ngapi yule, nani yule Rajihi rahimahullah, ana mitende sijui laki ngapi. Haya yote haya waqf lilharam, waqf lilharam. Mtu akijishamba cha eka moja cha pilipili basi ana taabu kweli kweli na mpilipili, wallahi fujo na nini na nini, hata jirani yake amgawii, nauza sawa, afu kutoa kidogo hape hatoi. Na nyumbani waweza kumwona mtu taabani. Kuna mmoja mmeletewa kesi hapa, mwanamke alalamika mumewe amuhesabia mpaka chumvi bwana kiasi gani, ikipungua ati sikuongezei. Kama wanatokea wageni kwa mfano, wallahi hadha hasil ya ikhwani, hii Mombasa yetu, wanatokea wageni, yule mwanamke auwapikia wale wageni, ambiwa uwapikia impungua kiasi gani? Kilo moja. Siku moja mtakaa na njaa. Na wallahi wallahi wakitishana njaa kweli siku moja. Na si mtu maskini ana uwezo. Sasa hii si adhabu hii? Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, kuna baadhi inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Wallahi adhab. Kuna watu ile mali yao ni adhabu kwa wao, sababu hata ile nafaka ambayo ni wajiba pia azuia hata kutoa. Khasara wallahi. Fatalafu yashmalu fuqdan albarakati fil mal wa husul jaihatin lilmal, na'udhu billah. Kwa hivyo kule kuangamia kwa mali kwa namna mbili. Inaweza kuwa mali yako iko salama lakini haina baraka, na yaweza kupatwa na janga, na ukamuona mwenye kutoa sadaka, wallahi aweza kuwa katika sehemu kumetokea janga, Allah akamuhifadhia mali yake. Wewe ukashangaa, kumbe kwa sababu ile sadaka anayoitoa Allah akamuhifadhia mali yake. Leo hivi ikiwa tusoma maneno haya kweli, Waislamu wa kupata tabu, ati kuna mahali labda Waislamu wahitaji hawana uwezo, na tuna Waislamu ambao Allah amewafungulia katika dunia kikweli kabisa. Msikiti sijui haujajengwa, wahitaji kumalizwa, sijui kule madrasa haina viti, sijui haina vituko gani, kule sijui msikiti gani vyoo vimejaa, hakuna mtu kusaidia kusafisha. Na tuna Waislamu ambao wana uwezo, na pengine mtu yuwajua apita tu ajifanya kama ajui. Nakumbuka siku moja msikiti mmoja tumekwenda nikaha hivi. Siku hiyo tuenda kwenye nikaha, ndio maji ya mashini imeharibika kama kitu kama hicho, maji hayatoki msikitini. Sasa huo msikiti mimi nilikuwa nikitoa darasa pale, mzee mmoja anaingia, twajuana, anaambia huu msikiti wenu maji pia hakuna. Nikamwambia silikuwa tungoja sadaka yako hujakuja kuitoa, hatuna kitu sisi. Wewe unataka ujibiwe nini wewe? Kwani msikiti wa nani? Hii misikiti si ni Allah subhanahu wa ta'ala, ametuamrisha tuimarishe hii misikiti. Kwa nini wewe utupe maneno ambapo wewe waweza kusaidia katika ule msikiti na milango imefunguliwa iko wazi? Na atakwambia hakuna, pengine ile mashini labda shilingi 5,000, 6,000, 10,000, lakini kuna misikiti hapa kwetu huku pengine waweza kupata labda kisima kimeziba, hawana maji, mara utapata nacho. Huu ni mfano natoa, lakini kuna nyanja nyingi za sadaka ambazo watu waweza kusaidia hawasaidii. Wengi sana, wengi sana. Kuna misikiti imebakia nusu haijamalizwa. Kuna sehemu misikiti hawana hata bili ya pesa za kuweza kulipa bili ya taa, moto wakatwa, Waislamu waswali kwenye giza. Iko mingi tu. Ukichunguza wewe utakuta ya mambo yote utayaona.
Mimi nasema hivi kwa sababu ukimwambia kumsaidia mtu mmoja pengine labda aweza kuona huu labda nitapeli. Hili jambo la umma la Waislamu wote pia hili ukiliona hali yake taabani. Qala wa hadha ad-du'a ala al-mumsiki yufidu anna al-murada bin-nafaqati fi hadha al-mawtin an-nafaqa al-wajiba. Huyu malaika kumwapiza huyu anayezuia ni dalili ya kuonyesha hapa si sadaka ya sunna inayokusudiwa hapa, ni sadaka ile ambayo ni wajiba. Lianna an-nafaqata naw'an, sababu kutoa kumegawanyika mara mbili, nafaqatun wajiba wa nafaqatun mustahabba, kuna ile ya wajib na ile inayopendekezwa. والدعاء بتلف المال لا يكون إلا في حق من فرط فيما أوجب الله عليه. Na mtu kuwapizwa mali yake iangamie haiwezekani isipokuwa katika jambo ambalo amepunguza na Allah amemwajibishia kulitekeleza, akaliwacha asilitekeleze, ndio maana akastahiki kuwapizwa. Amma an-nafaqatu al-mustahabba in hasalat min sahibiha uthiba wa idha lam tahsul min sahibiha lam yuaqab. Ama kutoa kule ambako kwa kupendekezwa, mtu akitoa apata thawabu, asipotoa haadhibiwi kwa hilo. Walam yastahiq ad-du'a alayhi bitalafi malihi, na pia hastahiki kuwapizwa mali yake iangamie. La. Fadhahir wallahu a'lam anna al-murada bin-nafaqati huna an-nafaqatu al-wajiba, ndio inayokusudiwa hapa, kutoa nafaka ambayo ni wajiba, sadaka ya wajiba. Mithlu an-nafaqati ala al-ahli wal-walad, kama kumsimamia mke wako nyumbani na watoto wako, hii ni wajibu juu yako. Kadhalika wanafaqati allati hiya ikhraju az-zakati al-wajiba wa nahwi dhalika min an-nafaqati al-wajiba. Kadhalika sadaqa ambayo ni zaka, zaka pia sadaqa ambayo ni wajibu kuitoa ukaizuia, wastahiki kuwapizwa. Fa inna man yumsik amma awjaba Allahu alayhi فإنه حقيق بهذه الدعوة اليومية من الملكين بتلف مالي. Yule anayezuia kile ambacho Allah amemwajibishia kutoa, basi huyu astahili hii dua kila siku, aapizwa tu yeye. Hebu fikirie, ana kitu ambacho ni wajibu juu yake kukitoa, amekizuia, kila siku aapizwa na malaika. Malaika amwapiza yaumiyan. Wewe ndio waweza kumwona mtu yuenda mbio lakini hakuna chochote wakiona katika mali yake. Enda utakwenda mbio, utakwenda mbio. Wewe ushamwona mtu enda mbio mpaka ashika kitu hivi, ya Rabbi, nini tena hii? Kumbe kuna malaika kila siku amwapiza. Hapati kile anachokitaka, wala hakuna baraka ndani yake. Na pengine aweza kuwa kusanya lakini haoni baraka katika. Yatosheleza mtu kutokinai kuwa hakuna baraka. Kila akipata aona bado yeye maskini, fakir. Naweza kumwona Allah amemfungulia, lakini angalia angalia wenzake, oh, yule lakini ana zaidi, yule yule ana zaidi, yule yule ana zaidi, yule ana nyingi kuliko mimi, yule amhusudu ndugu yake, ndugu yake Muislamu amhusudu. Na si ajabu akamtilia fitina katika ile sehemu anaofanya kazi, ili mradi hajaridhika na kile ambacho Allah amemgawia. Hii ni katika ukosefu wa baraka katika kile ambacho wakichuma. Kwa hivyo toa, utaombewa na malaika. Zuia, basi wajiweka katika nini? Kuwapizwa na malaika. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.